Basi hiyo Jumapili sasa iliyokuja, tuko pale darasani na mke wangu, nimeambisha naimba nyimbo zetu kidogo, nikaona gari taxi imeingia pale mlangoni, kuna watu watano. Kaniuliza, akatoka pale akaambia, wewe ndio mchungaji Omari? Nikasema yeye ndio mchungaji Omari. Unasali hapa eh? Akachungulia kwenye dirisha, washirika wajafika. Nikacheka, kaambia washirika gani? Mshirika si wewe, ingia. Sema nilikuwa nauliza kama umeshaanza ibada. Sema ibada tumeshaanza tena iko katikati. Akasema tuna mtoto wetu, binti yetu yuko kwenye taxi. Sisi ni nasema Waanglikana, na binti yetu ana wiki ya tatu anasumbuliwa na mapepo. Tumeshampeleka kwenye sehemu mbalimbali hajafunguliwa. Sasa jana tumekutana na baba mmoja akasema pale kanisani kuna kijana mmoja huwa anasali pale na mke wake, kama mnaweza mkampeleka anaweza akamsaidia. Kwa hiyo ndio maana tumekuja, na akatuambia na jina lako. Akasema kama ambia basi njooni, ana mapepo humo. Hapo yani mimi nikisikia kama kuna mapepo hapo naona yani hapo yani umenileta maeneo yangu.
Fursa.
Ambaye muingizeni. Watu wanamtoa kwenye gari, wanagombana, amefungwa kamba, binti yule ana nguvu, baba yake na mama yake na kaka zake wanavyomtoa, piga kelele. Basi kafanikiwa, wakamwingiza ndani. Basi akasema yani mweke hapa apige kelele, lakini kwanza injili. Nilipiga injili utafikiri nahubiria watu 100. Napiga humo yani nachachamaa. Baada ya injili nikamwombea. Na sijaombea, nikamwambia mfungueni, wakamfungua, nikamwombea, pepo zikapiga kelele, zikaondoka. Wakasema hamna, hii pepo zinafanya hivyo zinaondoka haziendi. Kwa hiyo nenda naye, tutakuja kumwangalia jioni.
Uende naye kwenu sasa.
Nende naye nyumbani. Basi mimi nikampa Biblia yangu, beba twende. Tukaenda naye, wenyewe wakaondoka na teksi yao. Tukafika nyumbani. Akaenda akalala kwenye kale kamkeka ketu, kalala hapo mpaka saa 12. Baba zake wakaja kuja kuona mtoto anaendelea. Ndio siku hiyo nikaletewa angalau mchele na kakilo kanyama. Siku ile tulikula utafikiri Christmas.
Kama Christmas yenu.
Christmas yetu au mwaka mpya, sherehe na binti yao. Basi wakasema hatuwezi kumpeleka, vinaweza vikarudi usiku, kwa hiyo wewe baki naye hapa. Basi baki naye atalala wapi? Kabidi mimi nende nahangaika pa kulala, yeye abaki na mama. Basi nikaenda huko kwa jirani akalala. Asubuhi nikamwambia mama, vikirudi tenda yako hii. Lakini tukawa tumemwamini Mungu kwamba vimeondoka viwezi kurudi. Basi asubuhi nikaja, basi nikakuta pale yuko pale anaosha masahani ya nyama tuliyokula jana. Wazazi wake wakapita pale alikuwa anaenda kazini, wakamuona, ambia huyo hapa havijarudi, sema vilishaondoka. Basi wakaenda, wakaja ile jioni wanapokuja wakamkuta anaendelea vizuri, akasema tumekuja kumchukua. Yule baba akasema, mchungaji, kuanzia leo mimi na nyumba yangu washirika wako.
Kapata washirika.
Wako 7 na wote wafanya kazi, mme, baba, ila hao watoto wake wawili ndio walikuwa wanasoma. Nikapata washirika. Safari ya kwenda Dar es Salaam ikaishia hapo.
Ikafa. Mungu akaisitisha kwa namna hiyo.
Akaisitisha. Kwa hiyo wakati mwingine ndio anasema yani unapokata tamaa ndio pale Mungu anaingia.
Kwa Mungu.
Kwa hiyo ndio hapo kanisa likaanza. Nikapata mshirika mwingine akahamia Dar es Kigoma, alikuwa mbosi wa ofisi ya mawasiliano ya simu pale. Akaja na mke wake wakahamia, walikuwa viongozi wazee wa kanisa huku, mzee kanisa kiongozi, mke wake alikuwa mwenyekiti wa mama, wakahamia ile 2099 hapo akamwomba mchungaji wake aje kufanya mkutano, ndo akaja Sasali na timu yake kutoka Kinondoni, akafanya mkutano mkubwa tano sana, ndio watu wasema hivi Kigoma kuna TAG. Tuko pale shuleni. Kaja tena mara ya pili, basi Mungu akasaidia, 2002 nikapata muujiza wa kwenda Marekani.
Oh. Ulipata mtu alikuunganisha?
Nilikuwa Dar es Salaam, wakaja vijana mchungaji mmoja kutoka Nairobi.
Ah, ulitoka kipindi hicho ulisharudi Dar?
Bado sijaja Dar, nilikuwa nimekuja kihuduma hapa Dar. Sasa nimeshakuwa na kanisa. Sasa Kigoma wakaja vijana wachungaji wawili wakaja Kigoma. Sasa wakawa ni marafiki wa mmoja wa mshirika wangu. Sasa hiyo wale wakanipigia simu watakuwepo mpaka Jumapili. Sasa akasema kwa nini wasihubiri? Nikamwambia waache wahubiri kanisani. Basi yule Mkenya akahubiri, akawa anataka sana anione. Sasa bahati mbaya nilikuwa huko, wakaondoka. Basi baadaye tukaanza kuwasiliana, akaniita, maana akaambia na mimi ni mhubiri, akaniita niende Kenya na kwaya. Kwa hiyo tukaenda Kenya, nikaenda na kwaya yangu Kenya, nikahubiri
Kipindi hicho umeshaanzisha na kwaya?
kanisani pameshaanza kuwa kama watu 30 40
Oh. Hapo hapo shule.
hapo shule. Tukaenda tukahubiri mkutano mkubwa tu Kenya, na tulipomaliza siku 7 akamconnect mwenzake ambaye alikuwa Migori, wakati tunaporudi tupite hapo, na akaniambia Migori huyo ambaye tutaenda Migori, ukifanya vizuri ana connection ya Marekani. Basi tukaja pale, yule rafiki yake akatuwekea mkutano wa siku 5, nikahubiri, watu waliokoka wengi sana. Jumapili kanisa likawa limependeza. Akaambia unataka kwenda Marekani? Akanichukulia fomu zote akanipa, akajaza kila kitu na recommendation akaweka, tena unapata na scholarship, maana mimi ndio mwakilishi wa hicho chuo yuko East Africa. Basi nikaenda nikatuma application, basi nikakubaliwa, nikaenda Marekani kwa miaka 2.
Kusoma.
Sasa nikiwa kule
Umeenda sasa kanisa huku umeliacha na nani?
na mzee wa kanisa yule kiongozi, yule mzee kiongozi aliotoka Dar es Salaam, akawa ni mtu ameshakuwa machua hadi na nini. Basi nikaenda Marekani, na kule nilivyokuwa kule sasa ikawa jaribu lingine. Nilikuwa naanza kualikwa kwa Watanzania walioko kule makundi makundi. Na wengine wakasema, baba askofu, sisi tutakutafutia makaratasi. Tanzania kuna wachungaji wengi, tumeona wewe unaweza ukatuchunga huko, kwa nini usituchunge? Akasema mbona hiyo ndio zenyewe sasa.
Kasema ndo penyewe hapa.
Ya, hiyo si ndio, mbona yani hapa ni kama mnauliza makofi makofi polisi.
Makofi polisi.
Yani wewe wakaambia askofu tuko we are serious. Nikamwambia na mimi niko serious. Basi walipotaka kwanza hivi tulivyoanza kuomba, Mungu akasema ukibaki Marekani utabaki peke yako, ukirudi Kigoma tutakuwa wote. Nikasema Mungu, why me? Kwa nini mimi? Hao wote waliozama huko wa Nigeria tunakutana nao wote wamezama huko, kila mmoja anakuambia mimi nilikuwa nimekuja siku kwa semina, sasa hivi nimefungua tawi hapo, nilikuwa nimekuja siku kwenye siku 2, sasa hivi niko huku mwaka wa pili. Yaani mimi nikamwambia mimi nao siendi. Nikamwambia niana bisha siendi, nishampigia mke wangu simu akasema niko sawa sawa.
Unabishana na Mungu
Kaambia ndani ya miaka 3 na miaka 2 na wewe unakuja huko. Akasema sawa sawa. Tuombe. Tukaomba kushirikisha watu, sema anasema baba hatuoni, hatuoni. Kashirikisha mtu mmoja ambaye kwa kweli ni mtu wa Mungu, akasema mchungaji, sioni wewe kubaki hapa, naona hakuna mafanikio. Yani to make long story short, yani hatimaye nilirudi kutoka Marekani nimenuna.
Umemnunia Mungu yani.
Kwenye ndege tunaondoka pale 2002 kutoka pale New York kuja huku, na tena yule pilot alituondoa pale usiku, unaiacha jiji la New York. Nishaanza kuzoea mitaa na wachungaji kule, tunaenda kwenye masemina, tunaenda, nilikuja nimenuna. Yani nimenuna. Basi nafika Dar es Salaam hapa, unaenda ungekuwa basi hata unaishi Dar es Salaam. Kigoma enzi hizo
Kigoma. Maisha magumu.
miaka ya 2000 na 2002, 2003. Na kweli, lakini Mungu akasema ukifika Kigoma itisha mkutano wa maombi. Wachungaji wale pale chuoni wakaniwekea mikono wale wazee na wakaninenea kwamba wewe utakuwa chanzo cha mabadiliko Kigoma. Anga ya Kigoma itaenda kufunguliwa. Na ndio maana Mungu ana assignment na wewe na Kigoma. Akimaliza basi, lakini tumeona Mungu ana assignment na wewe na Kigoma. Basi nikaja.
Kigoma. Nilipofika Kigoma nikaitisha mkutano wa kuiombea Kigoma. Ndio ulikuwa mkutano wangu wa kwanza mkubwa. Kakanisa kameshaanza kuongezeka hapo, tuko kwenye sasa karibia 80 hapo 100.
Oh.
Nikaanza kupita, maana Mungu aliniambia nipite kwa kila mchungaji mpaka kwa nani askofu wa Roman Catholic.
Wa dini zote, madhehebu yote.
Dini zote, ya madhehebu yote, mpaka nikaenda kwake. Nilisumbuka karibia siku 3 sijamuona, bado napigwa danadana. Naishi hapo kwa masista, lakini hatimaye nikamuona kwamba Mungu anataka tufanye maombi ya kuombea mkoa wa Kigoma. Maombi ya siku 7 kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi ndani, Ijumaa mpaka Jumapili nje kwenye uwanja wa Mwanga Center. Basi nikapita nyumba kwa nyumba, nani ofisi kwa ofisi. Basi nikaleta kikao kikaja. Sasa gharama ya huo mkutano utatoka wapi? Ilikuwa hela nyingi, karibia milioni 4. Basi wahubiri wengine watatoka Dar es Salaam, tukawa tumemtarget mzee Lazaro Moses nani Lazaro Emmanuel ndo afanye nje.
Marehemu.
Sasa wale wengine wa Pentecost na nini wafundishe ndani, lakini yeye afanye nje. Na akakubali. Hapo tukawa tumesha kuja. Basi ile tukaanza ila kupata hizo hela sasa. Nikaenda Lake Tanganyika ndio tufanyie kule fundraising. Tukapeleka peleka nani mgeni rasmi, nikaenda kwa mkuu wa mkoa nikamwomba, kipindi kile alikuwa mzee Simba Karia. Akasema baba mtumishi, nitakuja, nitakuwa mgeni rasmi. Basi tumeshapeleka watu hivyo na watu wameitikia watakuja, wengine maafisa. Wakati ule ndio UN imepamba kule, kuna wafanyakazi wengi wa UN tumewapo hapa. Basi wakaniambia kwa Lake Tanganyika gharama zote itakuwa kama milioni 2, chakula nini, maana tumepanga karibia watu 200. Akasema watu 200 basi. Basi kabla siku 2 hatujafika, mzee Kawawa akawa amefariki.
Oh.
Mkuu wa mkoa akanipigia simu kwamba naenda kwenye msiba, lakini
Yule ambaye ndo alikuwa mgeni rasmi.
ila akaniachia 400,000 kwamba basi yule atakayekuja kusimamia basi hizo ni za kwangu, nimempa ili aweze kama utakosa mtu. Basi tukaitisha kikao tena kutafuta mtu haraka haraka, tukapata mzee mmoja ambaye naye Mungu ameshamchukua kwa ndugu yake na mzee Mpango, yeye alikuwa anaitwa Askofu Mpango. Akatukubalia atakuja kusimamia. Tukafanya. Sasa badala ya kufika watu 200 wakafika watu 40. Yaani hapo tena pressure kali.
Kutoka 200 mpaka 40.
Chakula kimejaa watu 40 tu toka 200 ambayo ndio chakula cha watu 200. Lakini ashukuriwe Bwana, watu 200 wakapata hela zote. Hela zote zikapatikana. Tunataka kumtumia mzee Lazaro ticket akabadilisha mawazo kwamba siji tena. Nayo ikawa tena stress. Basi tukampata mzee Mwiche kwenye zile siku za nje. Kwa tukafanya ndani siku 4, tukaenda nje na Mwiche akaja, kwa mkutano mkubwa sana. Na baada ya huo mkutano kweli Kigoma ikafunguka. Ilifunguka. Yaani enzi hizo alikuwa ni Mheshimiwa Mzee Kikwete. Alikuwa anakuja Kigoma kila baada ya muda miezi 3, akasema Kigoma hamna mbunge, mimi nitakuwa mbunge wenu. Wakati huo daraja magari, mvua ikinyesha tu hamna kupita, mnalala siku 3 kuja Dar es Salaam. Kulikuwa na daraja pale Ruiche, kulikuwa kama swamp hivi, tope, magari yalikuwa yanakwama sana. Akasema mimi kwa hela yangu nje ya budget na watengenezea daraja hapo. Mpaka sasa hivi ndio linaitwa daraja la Kikwete ile Ruiche. Barabara na ile ndege, uwanja wa ndege, ile runway ya ndege ilikuwa ni vumbi. Ukitaka kuona ndege imetua, angalie tu vumbi. Ndege ile imetua, vumbi unaona zinaruka. Wakaja wazo, wakaanza kutengeneza, kawekwa hiyo lami. Mungu akaanza kuifungua barabara za mtaani, Mungu akaanza kuifungua Kigoma. Ndio hapo sasa nikawa naandaa mikutano mikubwa na kuandaa makongamano ya kimataifa ya wachungaji Na kuombea kila mwezi wa 8, kuombea nchi. Mpaka kipindi cha Magufuli nilimpigia, nilimwandikia barua na Magufuli akaja.
Kaja Kigoma.
Tuandika barua, na ndio wakati nilikuwa sasa nasoma South Africa. Kaandika barua ikapitia kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa akasaini na yeye akaambatanisha na kwake, kaenda. Alikuja akapita Kasulu, Kibondo. Sisi tulikuwa pale na wageni kutoka Marekani, wazungu kama 20. Basi akasema basi tufanye kwa pamoja, tuendelee Tanganyika na sisi tutapewa hiyo nafasi. Kwa tukafanya na nikapewa nafasi, nikaomba. Kwa hiyo tukawa tunafanya hivyo.
Lengo la kumwalika lilikuwa haswa kwa ajili ya
Kumwombea yeye na kuombea nchi amani. Yeah. Na ndio nikaendelea hivyo. Na hata mheshimiwa aliyoko hapa, kama mlisikia alitumbuliwa, alikuwa mikononi mwangu, nilikuwa tunaendeleza jambo hilo. Kama kuna mtu mliyemsikia alitumbuliwa akiwa Kigoma. Na sasa hivi Mungu ni mkubwa, ameona. Na wakati ametumbuliwa nilikaa naye nikamwombea na nikamwambia, ulishawahi kwenda kwenye watu wa dunia unaenda kuzindua si na nini, lakini kama ulikuwa umekuja huku kwenye kazi ya Mungu na yamekutokea, Mungu ana mpango na utarudi. Namshukuru Mungu alijichukua hilo, na siku aliyorudishwa nilikuwa kwanza kupigiwa simu kwamba nimeitwa, na Mungu akamrejesha. Kwa hiyo nimekuwa nikiendelea hivyo na hiyo huduma hivyo, na mpaka Mungu akatupa tukawa watu wa kutosha, tukajenga kanisa la kwanza, tukamaliza kanisa la kwanza, bado watu wakaongezeka, tukajenga la pili. Ya hapo Mungu akanipa ofisi ya ghorofa 2. Mungu, miaka yote hiyo nimekaa kwenye nyumba ya kupanga, najenga kanisa la kwanza niko kwenye nyumba ya kupanga, najenga la pili niko kwenye nyumba ya kupanga, najenga ghorofa niko kwenye nyumba ya kupanga. Mungu ndo akasema sasa nataka nikupe jengo. Akanipa nyumba ya ghorofa, akanijengea nyumba hiyo. Nimekaa kwenye nyumba hiyo miaka 5.
Ni watu walikudhamini au ilikuwaje?
Well, mdhamini wangu ni Mungu. Yeah, sasa ni Mungu tu, kwa sababu kwa kweli nyumba hiyo wamama ndio wali kwenye sikukuu ya mama wakasema tunamjengea mchungaji nyumba, lakini wakatoa 400,000 tu, kwamba tumeweka msingi wa kwanza kumjengea mchungaji nyumba.
400,000.
400,000 tu. Lakini kutoka 400,000 zao hizo ndio Mungu akaziongeza ongeza mpaka wakanijengea nyumba ya ghorofa moja. Kanisa sasa liliungana na Mungu akawa anafungua fungua milango, nyumba ikajengwa ndani ya miaka 2, nyumba ikaisha. Kwa nikawa na nyumba sasa, nikawa nafanya mikutano mikubwa sana. Mungu akanifungua akanipa tena, nikaenda South Africa kwa miaka 2 kusoma. Ndio hapo akina Magufuli, marehemu mwenda zake. Yeah. Kwa hiyo kule Kigoma nikawa askofu. Nilianza kuwa askofu wa jimbo baada ya kuwa Dr. Mtokambali kuingia, akaja na mfumo kwamba kila mkoa iwe jimbo. Yeah, maana tulikuwa mikoa mitatu.
Mlikuwa mmeungana jimbo moja.
Ilikuwa ni kwa jimbo moja ilikuwa inaitwa jimbo la Magharibi, mikoa mitatu: Shinyanga, Tabora, Kigoma. Yeah, tukawa hivyo. Alipokuja mheshimiwa akasema ile miaka 10 ya mavuno, akasema kila mkoa uwe jimbo. Kwa mkoa wa Kigoma ukawa jimbo. Baadaye ikagawika tena, Kibondo ikawa jimbo. Igawanyika tena, Kasulu ikawa jimbo. Kwa hiyo ndani ya Kigoma ikawa majimbo matatu. Ya, kwa hiyo kuanzia Shinyanga kote kule mimi nina watoto wengi wachungaji. Kwa hiyo baadaye nikawa mwenyekiti wa CPCT mkoa wa Kigoma. Baadaye nikawa mimi na shehe wa mkoa tukawa ndio wawakilishi wa dini serikali. Akija rais, sisi ndio tunatoa sala. Shehe wa mkoa na mimi. Kwa hiyo nilikawa nimeshafika mahali fulani hivi, naona kama sasa Mungu ananifuta machozi, niko kwenye keki sasa. Kwenye keki hapo, wakati niko South Africa, Mungu akasema sasa nakupeleka Dar es Salaam. Nikamwambia Mungu, wewe hapana, hayo mambo kama ulinisema nisikae Marekani, sasa hapa mimi niko Marekani ya Afrika.
Ya Afrika.
Kila nikipita pale anasema Mulenda yule amepita pale, askofu yule amepita. Nikinock kwenye ofisi wanajua Askofu Mulenda amefika, kwa sababu hata vitu vya jamii nilifanya sana. Nishawahi kuleta kontena nzima ya vifaa vya hospitali nikaenda kupeleka Maweni. Nishaleta kompyuta kwenye library ya mkoa wa Kigoma, kompyuta 50 na kadhalika na vitu vingine na vitu vingine. Kwa hiyo kiserikali nilikuwa na kibali kwa watu, kwa sababu nilikuwa na kibali kwa watu, nilikuwa nasaidia sana. Hiyo mikutano ilikuwa kila mwaka lazima kuwe na mikutano miwili mitatu mikubwa. Sasa niko hapo, nyumba ya ghorofa, ofisi ya ghorofa, kanisa la watu karibia wanaenda 1000 wamekaa hapo. Sasa Mungu anasema ondoka, na alinipeleka kule South Africa. Nikuta chuo ilikuwa kama si watu wazima sana, nina cheo kikubwa, lakini akasema hapo usiombe, usichukue kicheo hata hiki kimoja, maana hapa nimekuja kukuandaa. Nimekaa hapo miaka miwili. Yule mkuu wa chuo ndo alikuwa mkuu wa jeshi wa South Africa kipindi cha Mandela, naye Mungu alimuita, akasema Mungu amemuita ili aandae sasa jeshi la watu wa Mungu. Wanataka kunipa cheo, lakini naambia Mungu alikataa. Wananiheshimu pale wote, vijana kutoka Zambia, kutoka pale South Africa, kutoka Malawi, kutoka Liberia, kutoka Gabon, kutoka Kameruni, wako pale, walikuwa wananiheshimu sana. Wanataka wanipe cheo, Mungu akasema usiguse cheo hata kimoja, nimekuja kukuandaa. Sasa nilivyotoka kule, anambia sasa unaacha kila kitu uende Dar es Salaam. Ukibaki hapa unabaki peke yako. Naenda Dar es Salaam.
Ukiondoka tunaenda wote.
Tunaenda wote. Nikamwandikia mzee toka mbali barua, hata na yeye hakuamini, maana wanajua wakija Kigoma wamemkuta Mulenda, mambo yako sawa.
Maana umeandika mwenyewe.
Wazungu wakija Kigoma wakikuta Mulenda, mkutano ukiandaliwa na Mulenda, huo ni mkutano. Mungu anasema ndio. Nikamwambia Mungu, kama unataka niende Dar es Salaam, namba moja, nisiende kupanga. Namba mbili, niwe na usafiri. Yaani Mungu
Anakuambia hivyo tu.
yaani ndani ya mwezi nilipata hela za nyumba milioni 60 na nyumba ikaonekana ikapatikana ya milioni 60.
Ukiwa bado huko Kigoma.
Niko Kigoma, milioni ambayo nilikuwa sijawahi kuigusa hiyo milioni 60. Ndani ya mwezi nikapata milioni 60 na nikanunua nyumba ya milioni 60. Nikamwambia Mungu gari. Tena tena tena, nikasema gari kubwa nzuri.
Hayo ndo masharti yako.
Nikaja Dar es Salaam. Narudi Kigoma, nikaambiwa na wazee wa kanisa kwamba kuna kikao jioni. Kikao jioni cha nini? Niambia kuna kikao na umealikwa wewe na mama. Basi tukaenda baada ya ibada jioni, tukaenda. Kufika pale watu wamealikwa, watu wa TAG, wasiokuwa wa TAG, wengine Waanglikana, wengine vijana wa mtaani, wako pale wamejaa. Huyo mzee analeta mada pale kwamba mada ya kumnunulia askofu gari. Anasema Mungu wewe. Na wote waliokuwepo pale wakaitikia. Hela zilizopatikana pale mpaka nashangaa. Ndani ya mwezi mmoja zikapatikana milioni 70. Nikaja Dar es Salaam nikanunua hii gari hapo, Prado. Sasa utaenda uende?
Maana umenipa masharti, Mungu akakwambia umenipa masharti nimeyatekeleza.
Sikuwa na kitu kingine, nikainua mikono nikaandika barua nyingine ya pili ya kukumbusha mzee. Sasa hivi sasa Mungu akaondoa amani, yaani nikawa sina amani kabisa Kigoma.
Ya kuwepo tena na Kigoma.
Yaani nafanya huduma, yaani naona kama sifanyi. Na natamani, yaani naona kama yaani kama nakufa kufa vile. Basi toka mbali akawa amekubali, akawa anatafuta, wakaja kunileta hapa.
Eh?
Na alivyomuita nikaachia wenyekiti wa CPCT, nikaachia uaskofu, maana mimi Kigoma nilikuwa askofu wa kudumu, wala sikuwa napigiwa ile kupita tu, nimeshapita, yaani nishapita.
Kura za maoni unapita tu.
Basi Nikaachia uaskofu, nikaachia hiyo CPCT, nikaachia. Kaenda nikamwaga shehe kwamba mtatafuta mwingine, mimi naenda Dar es Salaam.
Wao walilipokeaje? Ni watu ambao walikuwa wameshakuzoea.
Yaani walisikia vibaya. Siku naondoka kanisani, watu walikuwa nazimia kwa kulia. Ilikuwa ni msiba, afadhali hata msiba. Watu wakubwa wakubwa, kamasi zinawatoka, yani Miche yuko pale anatuliza watu wanavyolia kanisani. Mimi mwenyewe hapo, yani kale ka ubinadamu kanakuja.